Leo tulikuwa na ugeni huu ambao tumeupokea katika kituo chetu cha uwekezaji, lakini ni ugeni kutoka Jamhuri ya Indonesia ambapo tulikuwa na naibu waziri wa mambo ya nje wa Indonesia. Amekuja yeye na ujumbe wake, na ujumbe wake mkubwa kwetu sisi, moja ni kutukaribisha katika forum ya tarehe 1 hadi tarehe 3 ya mwezi wa 9 kule Indonesia, forum ya kibiashara kati ya Indonesia pamoja na nchi za Afrika. Kwa amekuja hapa kutukaribisha kutushiriki katika kongamano hilo ambapo litakuwa ni kongamano linaloshirikisha viongozi wa nchi mbalimbali, lakini vile vile litakuwa ni kongamano la majadiliano kati ya mawaziri wa sekta mbalimbali, lakini vile vile litakuwa ni kongamano kwa ajili ya wafanyabiashara wa Indonesia na wafanyabiashara wa Afrika na hasa Tanzania. Na wamekuja kutualika na sisi tumekubali mwaliko huo na nadhani tutashiriki hiyo mwezi Septemba. Lakini nje na hilo ni kwamba tumejadili mambo mengi ya kibiashara na hasa katika masuala ya uwekezaji. Tunakaribisha wawekezaji katika sekta mbalimbali ikiwepo sekta ya uzalishaji, sekta za kilimo, kwa maana sekta nyingine za kwa mfano sekta za uzalishaji wa energy, yani kwa maana ya uzalishaji wa nishati safi, lakini vile vile uwekezaji mbalimbali kwenye masuala ya mitandao, uwekezaji kwenye masuala mengine ya uzalishaji mbalimbali kwa maana ya uwekezaji katika viwanda pamoja na miundombinu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ugeni huu, tumejadili mambo mbalimbali na kwa kweli wameonyesha ushirikiano mzuri, lakini vile vile tumejadili hata lile swala jingine ambalo kuna kampuni ya Indonesia ambayo imewekeza zaidi katika uzalishaji wa mbolea inayotokana na gesi. Kuna uzalishaji ambao utafanyika hapa Tanzania, uzalishaji mkubwa ambapo wanakwenda kuinvest zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 1.2 kutoka Indonesia, kampuni ya kutoka Indonesia ambayo inakuja kuwekeza hapa Tanzania. Kwa hiyo tumejadili mambo mengi ya kiwekezaji na kwa kweli tumefurahi sana. Sisi kama tunavyofahamu Tanzania tuna ushirikiano mzuri na mkubwa sana sisi Tanzania pamoja na Indonesia, na tunamshukuru sana rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye mwezi wa kwanza alikwenda Indonesia, alikwenda kusaini makubaliano kati ya rais wa Indonesia na yeye mwenyewe kuweka makubaliano ya kuwa na urafiki wa kiuwekezaji kati ya Indonesia na Tanzania. Kwa sisi kama wasaidizi wake tuko hapa katika kuliendeleza hilo, na kwa kweli tumekubaliana mambo mbalimbali ya kibiashara na tutakwenda kusaini mikataba mbalimbali ya kiushirikiano.
The Deputy Minister of Planning and Investment of Tanzania and us from the Ministry of Foreign Affairs of Indonesia, we are discussing several things. One is Indonesia is going to organize Indonesia and Africa Forum. This actually will be held in Bali between the 1st until the 3rd of September this year. This is actually an important event for us to be able to further strengthen the economic collaboration between Indonesia and Africa, in particular with Tanzania. Since Indonesia companies right now already have several investments in Tanzania, particularly in the sector of oil and gas, also potentially in the area of fertilizer production, as well as the clove oil processing. So this is actually several areas that we hope Indonesia can further make investment in Tanzania, and we are right now discussing also, since we are already have some Indonesian companies investing in Tanzania, to potentially have a bilateral investment treaty between Indonesia and Tanzania to further strengthen and to further push for the promotion as well as potential future investment in Tanzania. And I think the third is how are we going to be able to further collaborate in various other sectors, particularly critical mineral processing. Tanzania obviously is very rich in mineral resources, so we hope we can also collaborate between the Indonesian companies and Tanzania companies in the area of renewable, as well as healthcare, as well as agriculture and food production. So we hope this visit from Indonesia to Tanzania will further strengthen the collaboration between the two countries in the future.